Matembezi yamefanyika hivi leo mjini Mombasa kuadhimisha siku ya kupiga biashara ya ulanguzi wa binadamu duniani. Awali ripoti ilichapishwa na shirika la uhamiaji duniani IOM kuhusu hali ya usafirishaji haramu wa binadamu kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa katika kaunti ya Mombasa na Kwale. Tunajiunga na mwandishi wetu Tobias Chanji kutoka kaunti ya Mombasa kiendelea ya leo. Tobias, karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani na hujambo. Hebu tupashe mengi zaidi ya kuhusiana na hali ilivyo kaunti ya Mombasa na hasa kuhusiana na hii ripoti.
Naam, shukran Wambua, kama ulivyosema niko katika eneo la Koblez katika mji wa Mombasa, ambapo awali kumekuwa na matembezi kutoka katika ofisi ya Chifu wa Mvita hadi eneo hili ambapo kutakuwa na kilele cha maadhimisho haya cha siku ya kukomesha ulanguzi wa binadamu. Ukikumbuka kuwa siku hii ilianzishwa mnamo mwaka 2013 na hadi sasa sherehe hii hufanywa kila mwaka. Na hapa nimejiunga na mwenyekiti wa kituo kinachojulikana kama Trace Kenya, ambacho kimekuwa kinahusika sana pakubwa katika kuelezea jamii na kuelezea umma kuhusiana na usafirishaji wa binadamu kihalali. Ikumbukwe pia kuwa kuna wasiwasi kuwa labda kombe la dunia ambalo litaandaliwa katika nchi ya Qatar mwaka 2022 huenda likaathiri pakubwa sana biashara hii, kwa kuwa wengi watu wafanyikazi ambao watakuwa wakichukuliwa kujishughulisha na kombe hilo la dunia, wengi watakuwa wanatoka katika pwani hii ya Kenya. Na labda kupata mengi zaidi, tunajiunga hapa na Patrick Ocheng ambaye ni mwenyekiti wa Trace Kenya, ambaye atatuelezea hali ilivyo katika eneo la pwani. Karibu Bwana Patrick.
Kwanza niseme asante na shukran kwa kuweza kuniuliza swali hili ambalo ni la muhimu. Kile ambacho kiko ni kwamba swala hili la ulanguzi wa binadamu ni kitu ambacho kilianza jadi. Kumbuka kwamba tulikuwa na slave trade ambao kuna watu walikuja kwa minajili tu ya kutafuta binadamu kwenda kutumia kufanya makazi, na hili jambo bado limekithiri. Na hapa kwetu pwani kumekuwa na watu wengi tu vijana ambao wana imani kwamba wakienda ughaibuni waenda watapata maisha yenye inawafaa. Na sababu mojawapo ni kwamba katika taifa letu hatuna makazi za kutosha, na vijana hao ambao wanaenda ughaibuni kutafuta kazi wengi huwa ni watu ambao hawajahitimu, hawana zile tajriba za kutosha za kufanya kazi. Kwa hivyo wanatafuta kazi ambazo ni za mikono, na mara nyingi kwa sababu ambao umeeleza kwamba kutakuwa na World Cup katika Qatar mwaka 2022, hili ni mojawapo la jambo ambalo limehakikisha kwamba vijana wengi tangu mwaka wa 2014 wamekuwa fanya safari zao kwenda kutafuta makazi huko. Na isitoshe pia kuna expo kubwa sana ambayo itakuwa kule ughaibuni mwaka wa 2020 ambao pia wengi vijana wanakwenda kule. Sisi ambao tumekuwa tukifanya kazi katika hili swala tumepata kwamba Ethiopia na nchi ambazo ni za Far East wameweza kupiga marufuku vijana wao kwenda kutafuta makazi ughaibuni. Na hili limechangia pia pakubwa vijana wa Kenya wengi kuweza kupata safari hizi na kwenda kule. Kile ambacho wengi hawajui ni kwamba wakiondoka hapa wana zile imani, lakini wakifika kule wanapata kwamba kile ambacho walikuwa wanatarajia hamna. Kwa sababu kwanza kuna system ya kazi pale ambayo inaitwa kafala. Na katika kafala mfanyikazi wa anafanywa kama mtumwa. Anafanya kazi kwa masaa mengi, anadhulumiwa saa zingine kimapenzi ikiwa ni msichana ama kijana, saa zingine hupata kupigwa na kutusiwa, na pia saa zingine kubaguliwa kwa sababu ya rangi yake.
Labda kwa nini hali hii ni mbaya sana eneo la pwani ikilinganishwa na eneo nyingine ya nchi?
Nafikiri ule ukweli ni kwamba eneo hili la pwani ni eneo ambalo wanakuja watalii, na ni eneo ambao wengi ambao wanaishi kuna Waswahili pamoja na Waarabu. Alafu kuna uhusiano wa kihistoria baina ya ukanda huu wa pwani na kule ughaibuni. Na utapata kwamba kuna familia nyingi tu ambazo ziko hapa na wako na mizizi kule. Kwa hivyo kuna ile imani katika mazungumzo ya kila siku kwamba ukienda ughaibuni utafaulu, na kuna wengine labda wameenda wakaja kwamba wamefaulu. Sasa vijana wengi wanavutiwa na yale ambao wanaambiwa, lakini kwa sababu hatujaweka mwafaka ya kueleza watu na kufanyia hamasa ya kutosha, wengi huenda na hiyo akili potovu kwamba wakifika kule watapata kufaulu, na saa nyingine huambulia patupu.
Labda utupe idadi ya kijinsia kati ya waume na wake, labda ni wapi ambao wameathirika zaidi?
Walioathirika zaidi ambao tunaona kwa kila siku ni wake, na ni kwa sababu wengi huwa Pewa kazi za nyumbani na katika mateso ambao wanapata kule, nadhani mmeweza kuangazia sana nyinyi waandishi wa habari mambo haya ambayo yametokea na masala haya. Lakini vijana vile vile pia wanadhulumika kwa sababu mara nyingi vijana hawazungumzi, vijana hawajitokezi, na ni kwa sababu ya malezi. Sisi kama vijana tunaelewa kwamba hata kama unaumia unajikakamua, lakini wengi wanaumia kwa sababu vijana wanafanya makazi katika sehemu eneo pana kama stadium, na shutuma kama zile zilitokea juzi kuhusu SGR huwa ni mambo ambayo yanatokea lakini yako chini chini. Kwa hivyo sisi ambao tunajua kwamba wote wanaumia sawia. Kwa mfano tuseme ni vijana.
Na nyinyi kama labda shirika la kutetea haki za kibinadamu katika usafirishaji wa binadamu kwa njia isiyo halali, labda ni kampeni zipi ambazo umeanzisha kuhakikisha kuwa biashara hii haiendelei au inapungua?
Kwanza tumeweza kufanya kampeni kabambe sana kuhimiza serikali ili tuwe na sera maalum ambao itaangazia swala hili. Na sera hii tumeweza kuhimiza serikali mpaka wakabuni, lakini mpaka hivi leo haijatekelezwa. Kuna pia sera maalum ambayo inahusu diaspora, wananchi ambao wanafanya kazi nje ya taifa yao. Sera hii maalum pia 2010 iliweza kupitishwa, lakini haijatekelezwa. Vile vile kumekuwa na kitu ambacho tunakiita National Action Plan, yani action plan ya washikadau wote ya kitaifa ambao tumetekeleza. Ifikapo mwaka jana tulimaliza awamu, lakini mpaka leo serikali hawajaanza mazungumzo ya action plan ambayo itafuatiliza kuanzia mwaka huu tukiendelea. Na hizi ndizo mambo ambazo leo tutaweza kuangazia na tukazungumzia, tukaweza kujua kwamba ni vipi tunaweza tukafanya ili tuweze kutia mkazo ili swala lishughulikiwe.
Tuelezee labda idadi ya watu ambao au vijana ambao mmeokoa na wale mnaoshughulika nao.
Kwa hivi sasa kuanzia mwaka 2009 kuna zaidi ya vijana 209 ambao Trace imeweza kuwaokoa mpaka wakarudi nyumbani salama.
Kuna wale ambao labda wanaweza kuwa eneo hili ambao
Kuna wengine wako humuhumu na mkitaka kuzungumza nao tutatoa mmoja alafu muweze kuzungumza nao kabisa moja kwa moja bila shaka.
Okay, naam. Kaka Wambua, ni kama ulivyosikia hali ilivyo katika eneo hili na eneo la pwani kwa jumla. Tunaendelea kupiga kambi katika eneo hili ili kuwapasha watazamaji wetu zaidi na mambo yatakayojiri siku itakavyoenda. Kwako Wambua.
Nam, asante sana Tobias Chanji kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Mombasa, na bila shaka mtazamaji ni kuwa taarifa hiyo utaipata kikamilifu saa 1 jioni na saa 3 pia hapa kwenye KTN News. Mtazamaji, kufikia hapo ikiwa ni saa 5:30 kasoro dakika 2, basi na meza mate, kisha muda si mrefu tutakuwa narudi. Lakini kumbuka pia tuna sehemu ambayo tutakuwa na majadiliano siku ya leo, iwapo fimbo itumiwe shuleni ama isitumiwe. Nitakuwa nakujuza muda si mrefu tu wageni wetu wa siku ya leo ni kina nani, na uweze kuungana nasi katika huo mjadala. Usiende mbali.
This is KTN News.